Inanyesha, mazingira ni mazuri sana. Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania imemtembelea mwanachama wake Ramani Investment Ltd anayepatikana maeneo ya Victoria. Katika interview hii tumefanya mazungumzo mbalimbali akituelezea historia yake, namna gani amekuwa kama kampuni na umuhimu na faida alizozipata baada ya kuwa mwanachama wa Chemba ya Biashara. Ungana nami kutoka hapa makao makuu ya utekelezaji wa diplomasia ya uchumi, Chemba ya Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo Tanzania. Twende zetu.
My name is Pamela Shoo David. I'm the CEO of Ramani Investment. I've been running this company for the past 15 years. Nafikiri huu ni mwaka wetu wa 17. Yeah. We started as civil contractors, wadogo kabisa, tulianza kama class D, sasa hivi tumepanda, tuko class 3. Tulikuwa initially we were civil contractors, tulikuwa tumeconcentrate kwenye roads za TANROADS hizi za vijijini, Mtwara, you mentioned, we've been there to Ruvuma, sijui Songea, Kilimanjaro, Arusha, tumekwenda. Slowly slowly tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta hii sera mpya ya local content. Local content ndio iliyotufanya na sisi tukatoka huko tuliko kwa kufanyia kampuni tu za local, tukaenda international, tukawa tunafanya na many many international companies. Na sasa hivi tumejikita zaidi kwenye, we are mining contractors. We are civil mining contractors. Ingawa pia kwenye barabara mtatukuta, lakini sio nyingi, it doesn't take a big percentage in comparison to mining sector. Yeah. Sincerely speaking, kama nilivyoelezea hapo mwanzo, the issue of local content imewasaidia sana Watanzania wengi na wao kuanza kugrow. As being one of them, kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa hili. Na tunazidi kusisitizia kwamba hii local content kwa kweli ipewe kipaumbele, na watu wetu hatuwezi kupata wafanyabiashara wazuri kama hawatajaribishwa kufanya hiyo biashara. Yeah. Kwa mazingira ya biashara naweza nikasema kusema kweli ni mazuri, ila mtu unatakiwa tu utoke uongee na watu, ujifunze. Mi naona kuna elimu ya shule, lakini exposure inawezekana ndio nyingi ambayo Watanzania wengi wanakosa. Kwa unalalamika, lakini ni kwa sababu tu ya exposure, to be honest. Vitu vya kufanya ni vingi, ni vingi mno. Kila siku mama anafungua, kuna blue economy, kuna mashamba yanafunguliwa vijana, kuna mambo mengi ya kufanya. Labda niseme pia tujitahidi, labda kuiomba tu serikali mitaala yake, mtu anavyo graduate asigraduate akafikiria tu kwamba kufunga tai ndio kila kitu. Waga nawaambia hata wanangu, hata mimi mwenyewe, watu wananiona mimi kama nina vitu vinne vitano, naona gari linanichelewesha, quickly nashuka, niko kwenye bajaji, nafanya within 1 hour naweza nikafanya mambo ambayo mtu akitembezwa na gari atachukua masaa 4 5. Na muda ndio kila kitu katika maisha, muda ndio kila kitu. Challenges ziko za aina nyingi. Sasa sijui nizigae katika mafungu. Kuna social challenges whereby tumezaliwa katika mazingira ambayo tuna ndugu ambao wanajiweza, tuna ndugu ambao hawajiwezi. Kuna waliosoma, kuna ambao hawajasoma. Kuna wenye exposure, kuna ambao hana exposure. Sasa kuendesha kampuni na huku hutaki kupitwa na mambo ya, sio hutaki kupitwa, lakini inakupasa kurudisha kitu katika jamii. Kubalance hapo kwa nchi za Kiafrika ni ngumu, kwa sababu na mimi Mungu amenijalia na marafiki ambao wanatoka kwenye developed world. Sometimes nikiwaambia sasa hivi imebidi nitoke ofisini haraka haraka nikamwangalie mtoto wa ndugu yangu anaumwa, haelewi. Umeelewa? Au kuna msiba, maana saa nyingine kuna ibada zinaletwa katikati ya kazi. Lakini as a mother, as a CEO, as mpenda watu, mpenda jamii, ninapaswa kubalance vyote hivyo. Kwa hiyo utanikuta niko kanisani au niko msikitini kwa sababu kuna rafiki au ndugu wa nini. Hapo hapo najibu simu ya TRA, hapo hapo najibu simu ya benki, hapo hapo ninajibu simu za suppliers, hapo hapo mtoto ananiambia shule Wamemwambia kwamba kuna kitu hana kinatakiwa kupelekwa kwa muda huo. Kwa hiyo it's challenging. Yeah. Na ukizingatia tena pia miundombinu ya nchi yetu ni migumu kidogo, yani kwamba bado barabara zimejaa. Tunaishukuru pia, tunaendelea kuishukuru serikali kwa kupanua barabara. Hopefully kwamba tutafikia na sisi kwenye uchumi ambao swala la kusema kwamba nimechelewa kwa sababu ya traffic jam litakuwa halipo. Maanake ndio uongo mwingi ulipo, especially wa vijana. Unachelewa kuja kazini unasema traffic jam, lakini huna namna ya kusema anadanganya. Huna maanake nilikuwa na challenge nawaambia watu hivi, Ulaya utamwambiaje mtu umechelewa kazini? Maanake treni zile ikichelewa dakika moja ina ripoti kwamba treni itachelewa kwa dakika moja. Lakini hapa dakika moja sisi hujachelewa, umechelewa kama umepitiliza nusu saa. Yeah, kwa hiyo tuna changamoto. Na hii of course unajua huyu anapodanganya hivi ina multiple effect kwenye uchumi. Nafikiri tunapaswa kurespond. Labda mimi naweza nikasema inawezekana labda sijui timing. Mimi nafikiri vitu hivi kuna ukiweka kama siku ya Monday, siku ya Jumatatu ni siku ambayo kila mfanyabiashara kichwa kinaenda resi, manake Monday usipoitumia vizuri ndio wiki nzima umeivuruga. Mimi Monday, Friday na Saturday zangu ni ngumu sana kwa sababu wateja wangu wao hawana sikukuu. Kwa sasa ikidondokea kesho Jumamosi, Jumapili, nisipotumia muda wangu vizuri, yani nitaiona tu hiyo dhuruba yake nani. Kwa hizo sera nafikiri yani mkiwa na mkutano kama hiyo, kuna umuhimu wa kuangalia siku ambayo ndio unaweza ukapata siku na muda ni vitu vya muhimu. Lakini nawasihi wafanyabiashara tusiogope, tujitokeze. Serikali haiwezi kujua shida zetu kama sisi wenyewe hatukutani tukaongea. Alafu natamani pia tungetengeneza hata clubs za wafanyabiashara. Whereby badala ya wewe kwenda bar mnaongea tu vitu ambavyo haviwasaidii maishani, let's create sports au clubs ambazo mkienda kule you share challenges na unajifunza kwa mwenzako kwamba mwenzako anafanya hivi na hivi ili kuweza kubudget cash flow yako ni hivi. Unajuaje huyu ni mfanyakazi ambaye sasa hivi unatakiwa tu kumfukuza? Maana kuna mtu mwingine yuko tu pale anakuwa ni cost kwako. Unajuaje kuanalyze kwamba asset hizi nyingine sasa hivi ni muda wa kuziuza? Kuna vitu vingi vya kushare na we uende ukaviuze wapi? You see, baada ya mtu anakuja na unaonekana una maasset mengi, lakini mengi ni burden to the company, ni costs. Yeah. Na unaenda unakopa, kumbe ungeuza vile alafu ukapata hela ukafanya kitu kingine kwenye hiyo. Yeah. Matarajio yangu ni mtukutanishe hata locally. Chemba naona ina concentrate sana na watu wanaokuja kutoka sijui Belgium, sijui wapi wapi wanatuandikiaga. Mimi nafikiri pia locally pia mnaweza mkatufanya tukapartner. Yani soko lipo within ourselves. Unajua population ya watu milioni 65 sio ndogo, you see, na inawezekana kabisa labda vitunguu ukivitoa Manyara ukavipeleka Bukoba vikapata. Lakini pia mimi kwa sababu ninadili na mizigo mizito, naomba pia muikimbize nani TRC ili swala la usafirishaji wa vifaa vya wakandarasi uwe kidogo rahisi. Kwa kwetu, kwa nchini kwetu ni expensive, alafu pia sheria za barabarani ni kali mno. Kwa hiyo tunalipa gharama kubwa sana, kubwa sana. Biashara kama zetu hizi, mkianza wewe na mtu mwingine wa nchi nyingine, sisi hii overhead ya hapa ni kubwa mno, mpaka ulifikishe bandarini, mpaka ulifikishe site, jasho limekutoka. Mimi ningependa kuencourage vijana wengi. Jana nilikuwa kwenye sherehe za miaka, watu walikuwa wanahitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam, tukiwa na Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Nilipenda sana ile slogan ya kwamba nendeni mkatatue matatizo ya Watanzania, msiende mkawe walalamikaji. Maana ukilalamika haikusaidii, lakini ukitatua tatizo kwanza ndio kwenye hela.
Pesa inapatikana wewe unapotoa majibu kwenye matatizo. Yeah. Kwa hiyo hata vijana graduates, kama naweza nikasema kwa ajili yao kwamba ile elimu walioipata ni imefuta ujinga kichwani, lakini waanze kufikiria matatizo ya kujamii na kuyatatua, na hizo ndio ajira zao. One of the best thing that unaweza ukagain kwenye TCCIA, hii ni chemba ambayo ni international, kwa hiyo iko worldwide recognized. Unataka kuingia contract na kampuni fulani huko nje, ili iweze kukuamini, ni kama hapa tunaandikaga referees kwenye resume zetu. Ukiwa na resume ukiwa unaongea na yule mfanyabiashara kule nje afu ukasema mimi ni member wa TCCIA, ni chemba ambayo inajulikana, nenda nchi zote wana TCCIA. Kwa hiyo mimi na encourage, maanake sasa hivi vitu vingi lazima pia tu import vije, kama machinery especially. Kwa hiyo unahitaji kuwa member wa TCCIA ili uwe internationally recognized.
Naam, kama tulivyosikia stori hii nzuri ya mafanikio na matarajio mengi unapokuwa mwanachama wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania. TCCIA inaendelea kuwakaribisha wafanyabiashara wote nchini katika klasi na sekta zote kuwa sehemu ya jumuiya hii ambayo imeenea kitaifa na kimataifa. Naam, kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, usiache kubofya kitufe cha kusubscribe kwenye YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la TCCIA Business TV. Chemba ya Biashara pia inapatikana katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter, na huko tunapatikana kwa jina la TCCIA Official. Na mpaka wakati mwingine, kutoka hapa makao makuu ya utekelezaji wa diplomasia ya uchumi, mimi ni Steven Lucas Ngalia. Bye bye.